Mbali na hayo ni kwamba aliyekuwa rais wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete ndiye atakayeongoza ujumbe wa wachunguzi wa uchaguzi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki. Akizungumza kwenye kikao na wanahabari mapema hii leo, rais huyo wa zamani wa Tanzania alisema ujumbe huo wa maafisa 52 utakuwa ukiangazia kiwango cha matayarisho na mchakato mzima wa uchaguzi mkuu na baadaye kutoa ripoti yake tarehe 11 mwezi Agosti.
The mission will be in the country from today, the 1st of August, and depart on the 12th, to observe the remaining activities of the elections with a view to 1. Assess the level of preparedness of the key electoral stakeholders for this election, assess the level of compliance of the electoral processes and management to the international, regional, and national established laws, principles, and practices. 3, assess adherence to the democratic principles of the East African Community as enshrined in the treaty. And 4, offer our objective recommendations to continuous improvement for the conduct of such elections. So if IEBC differs with this party or the other party, when we meet the parties, they will say if they have any differences that they want us to know.